Tukiwa tunaelekea katika kilele cha maadhimisho ya siku ya wanawake duniani ambayo yanafanyika tarehe 8 Machi ya kila mwaka. Mimi naitwa Hamisi Mguta, nipo hapa katika hafla fupi ambayo inakutanisha wafanyakazi wanawake ambao wanafanya kazi katika mamlaka ya bandari Tanzania TPA, ambao kwa siku ya leo wamepata fursa ya kwenda kushiriki ama kutoa msaada katika maeneo mbalimbali ikiwemo kutoa bima za afya 400 kwa watoto pamoja na kutoa misaada katika wodi ya wazazi pale katika hospitali ya taifa ya Muhimbili. Nipo na mmoja kati ya superwoman ambao wamehudhuria katika tukio hili. Kwa faida ya mtazamaji, jitambulishe, jina lako ni nani?
Naitwa Lucy Nicodemus Magere, ni afisa rasilimali watu mwandamizi. Katika siku ya leo tumetoa misaada mbalimbali katika hospitali ya taifa Muhimbili katika wodi ya wazazi, lakini pia tumefanikiwa kutoa bima ya afya kwa watoto. Kwa katika kuelekea kilele cha kuadhimisha siku ya wanawake, sisi kama mamlaka ya usimamizi wa bandari Tanzania tumefanikiwa kutoa misaada hiyo niliyoitaja.
Okay. Labda pengine katika taasisi nyingi sana kubwa kubwa hizi watu wamekuwa, hasa wanawake wamekuwa wakitoa malalamiko yao hasa katika swala zima la unyanyasaji wa kijinsia katika maeneo ya kazi. Labda kwa upande wa TPA hali ipo vipi?
Kwa upande wa TPA inaweza kusema kwamba hali ni shwari, hali iko vizuri. Sisi kama wanawake wa TPA tunaongozwa na mkurugenzi wa rasilimali watu na utawala Bwana Gabriel Mwita, ambaye kitengo kinachohusu mambo ya welfare, mambo ya shughuli kama hizi za wanawake kiko chini yake. Na kwa kupitia kwake wanawake wengi tumeweza kuwa na umoja, tumeweza kusimama pamoja, umoja wetu yani naweza nikasema kwamba umeweza kuwa imara kwa sababu yeye akishirikiana pamoja na mkurugenzi mkuu Bwana Eric wameweza kutuwezesha hata kutupa tu ruksa kama hii ya kuja kushiriki na wenzetu. Kwa kweli ni jambo zuri, ni jambo ambalo inaonekana kabisa Bwana Gabriel Mwita pamoja na Bwana Eric wanajali maslahi ya wanawake. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba kwa hilo wametuwezesha, kwa hilo wako vizuri, na kama mlivyosikia katika hotuba yake amezidi kuahidi kutusimamia. Amezidi kusema kwamba watakuwa pamoja na sisi, watazidi kutuwezesha pale tutakapokuwa tunahitaji misaada ya aina mbalimbali, wale watakuwa pamoja na sisi.
Mkurugenzi ni mwanaume.
Mkurugenzi wa rasilimali watu na utawala ni mwanaume, Bwana Gabriel Tobias Mwita. Kwa kweli ni mwanaume, lakini ni mwanaume anayejali maslahi ya wafanyakazi wake, ni mwanaume ambaye anawezesha wanawake pamoja na wafanyakazi wote kwa ujumla katika kutekeleza majukumu yao. Kwa usimamizi wake kwa kweli tumeweza. Kwa usimamizi wake tumeweza kuwa pamoja, tumeweza kufanya hata hili jambo mliloliona leo.
Unafikiri kwa kiasi gani amesaidia kuto kuwepo kwa masuala ya unyanyasaji hasa katika upande wa wanawake?
Nadhani ni ushirikishwaji. Ameweza kuwashirikisha wanawake pamoja na wanaume katika fursa mbalimbali. Hajabagua. Alichokuwa anakifanya mwanaume ndio hicho hicho atakifanya mwanamke, na katika haki na usawa. Kwa hiyo kwa hilo mimi kipekee kabisa naomba nimpongeze.
Wanawake tujitambue, wanawake tuchape kazi, lakini pia wanawake tushirikiane, tuungane, kwa sababu tuna vipaji tofauti, aidha vya uongozi au vya ujasiriamali na namna yoyote.
Katibu Mkuu DOWUTA Taifa, ndugu Edes Kinunda, naomba usimame sehemu ya
Kwa hiyo tunaposhirikiana kwenye vikundi tunapata nguvu ya kuambukizana au kushauriana, na wote tukaenda kupata maendeleo kwa pamoja, hasa kiuchumi.
Mwenyekiti wa DOWUTA makao makuu, ndugu yetu Benjamin Kianga, tafadhali basi anayefuata, labda kabla hujasimama meza kuu, walioko mbele yenu ni wanawake wanatoka kituo cha makao makuu.
Waajiri wasipige vita hivi vikundi vya kina mama, sana sana wavihamasishe na ikiwezekana wavisapoti. Ni kitu kimoja ambacho kinasaidia sana kuleta ufanisi sehemu ya kazi.
Kimya.
Ujumbe tunao kitaifa ambao tumesema kizazi chenye usawa kwa maendeleo endelevu.
Kuadhimisha siku ya wanawake duniani. Karibu mwenyekiti.
Kwa hiyo tunahakikisha watoto wa kike kama ni kusoma masomo ya sayansi wapambane, wasome, wasijisikie wanyonge, lakini wanaweza kufanya kazi, wafanye kazi kwa bidii. Mwanamke unaporudi nyuma ukawa tegemezi, ndio utu wako unashuka. Kwa hiyo kama tunataka usawa na dunia nzima inatupigania usawa, na sisi lazima tujibebe kwa nguvu zetu wenyewe ili tuweze kung'ara, tuweze kusonga mbele.
Nasema wanawake tujitahidi kujitokeza kwenye inapotokea shughuli kama hizi, lakini pia nashauri wanawake wengi wa kusoma hata zile kozi ambazo zinaonekana ni kozi ngumu, watu wasome ili na sisi tuweze kushika nafasi nzuri katika jamii yetu, katika kuiongoza jamii yetu. Tunamshukuru sana Mama Samia Hassan Suluhu Kwa uongozi wake mzuri tunashukuru kwamba ameendelea kutoa kipaumbele kwa wanawake. Tunaona nafasi nyingi sasa hivi zinashikwa na wanawake. Hiyo inatutia moyo wanawake wengi kwamba kwa kweli tujitahidi tuchangamke. Hata mimi naamini kuna siku na mimi nitashika nafasi kubwa kabisa na tutamsaidia mama.
Mimi naitwa Hamisi Mguta, endelea kufuatilia Wasafi Digital pamoja na mitandao yetu mbalimbali. Nyuma ya kamera yupo Dikala Athmani.